Habari yangu nzuri, za familia yako?
Familia yangu mimi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, hawajambo kabisa.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa kwa sasa hivi kuna bwana mmoja naenda kumcheki pale, nimsikilize, nina appointment naye.
Hivi Busungu, mbona hutaki kutoa mali za makaburini?
Mali za makaburini?
Ndiyo, mali za makaburini.
Ahena aho natena kuelewa gete mayo. Hamo niwele chiza, kwani makaburi yana mali?
Ndiyo, makaburi yana mali, na haipaswi kutumia lugha laini kama mtoto mdogo wakati wewe ni mtu mzima. Ifikie hatua tutumie lugha za kiutu uzima. Leta mali za makaburini kwa wanaozihitaji. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Amana lolo ahena haya abiza keke hange. Mali za makaburini ndo mali gani? Au ndio mali bila daftari huisha bila habari? Ah. Yo, sawa dona hene lolo.
Macho yangu anaweza kuona kwa umbali mrefu kuzidi macho yako. Hivi Mzee Juma, kwa nini unanyanyasa watu kwa sababu ya uchawi wako? Kisa tu kwa uchawi wako wa kununua huo, ndio maana unanyanyasa watu. Unaogopeka kijiji kizima kama ndio Mungu. Wewe mwenyewe uchawi wako tu wa kununua. Kuna wengine waliozaliwa walisishwa na babu zao, ila tu uchawi wako kununua ndio maana nakufanya hivyo. Sasa nakupa onyo, nakupa onyo, mwanakijiji yeyote ukimdhulumu haki yake utajua nitachomaanisha.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Miskule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Ndiyo mshirika, nimeitikia wito.
Hapa kijijini kuna ujio. Kuna mtoto mmoja mdogo sana, lakini anaonekana na mambo makubwa. Sasa kazi ni wewe kuitia wewe hapa, ufuatilie mtoto kafikia kwa nani, alafu ukishaelewa jambo hilo uje uniambie mimi.
Sawa mshirika, nimekuelewa. Lakini kwani tumeanza kufuatilia watoto wadogo ambapo sisi tuna kazi nyingi hapa kijijini za kufanya? Na huyo mtoto kwani tunamfuatilia ana kitu gani cha thamani ambacho tunaweza kumfuatilia?
Wewe ni mtu mzima na una uwezo, ukimwona tu utabaini ni kitu gani kinachoishi ndani yake.
Basi ndiyo mshirika, nimekuelewa. Kuanzia leo nitalifanyia kazi.
Nakutakia siku njema.
Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Sanda nyeusi.
Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Sanda nyeusi.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi?
Nchukutunangu tuli wane kono. Kumke kwa wane kono. Nataka nikusaidie nini kwenye mji wangu hapa?
Wewe hauna cha kunisaidia chochote kile.
Sasa umefuata nini sasa? Nkiwichiri kutunambe.
Hivi wewe mzee, kwa nini unapenda kufuatilia mambo yetu?
Mang'ana ki kanyungu fuata na kana mang'ana genyuni? Mang'ana ki?
Hivi wewe mambo ya hapa kijijini yanakuhusu nini?
Yaani huu uchawi wenu mnaofanya imefikia mwisho.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Hauna uwezo huo wewe, na hauna uwezo wowote wa kutuangamiza sisi kwenye hiki kijiji. Na unakoelekea, acha tabia unazozifanya wewe mzee, umezeeka. Acha sisi vijana wa hiki kijiji tukifanyie kazi.
Tiroho hai. Ni nangere sasa hamoye pono. Bukuma he ponsu sasa pondo tunakuburukika pondo tunakupangamiza. Kwanza Hata tatanu hano, toka hapa kwangu kabisa. Sitaki kukuona hapa. Hauwezi ukaja kunitishia kwangu.
Mzee Wisiko, wewe una chochote cha kunifanya? Kaa utulie. Nyanja unazopita muda wako ulishaisha, na usitake tukufanye kitu tulichomfanya mwenzako.
Kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali.
Hakuna kinga yoyote hapa ya kunizuia kufanya mambo yangu hapa.
Wano hano mbitola kore gento hoi. Na ndagotebeiga hata sasa ko pijon kugamba. Tatanu hano na noraru hano teno tahantire. Tanugende.
Nitaondoka kwa muda wangu nitakaotaka mimi, sio wewe uniforce niondoke.
Na noraji kuchinguru chane. Na kubuhika pone na noraji. Noraji kubuhika pone. Tatanu gende kabisa. Ntakache nkunyahare.
Hauna chochote cha kunifanya.
Wani wotana gento kirigyonso kirorankore. Hanuhikire kumuhikire omunene muntu mukuru enkonare. Nuni bono sasa.
Usicheze na sisi.
Elo toleke yula, elo toleke yula, tudumejaga ng'wenanga, elo tofungole muziki, elo tofungole muziki, eleke yula. Mauji atakuwa yameiva. Halo.
Halo kaka.
Yaani mauji akipaka mnanipikiaga mapema.
Kaka, huku nyumbani kuna matatizo.
Kuna matatizo?
Ndio kaka.
Matatizo gani?
Kuna shida, wamemleta wizi, wakasema wamekuta ameanguka kule.
Hayo mayo. Ameanguka?
Ndio kaka.
Hayo mayo mayo.
Sasa bao langu katoto kangu katakuwa kazima kweli.
Sasa mimi mwenyewe hata sielewi.
Basi nakuja nije na mioko eti.
Kaka, mioko tena nakwambia huku nyumbani kuna matatizo.
Sasa huo uji na mioko basi nitayarudia baadaye.
Kaka, wewe achana na mioko kwanza, njoo.
Haya sawa, nakuja.
Haya.
Ina maana abana bapi batifula katu. Ina maana mwangaloke atabanyaga geke yangu. Hawa watu weusi hawapumzikaki. Iwe mchana iwe usiku wenyewe wambo tu. Sasa hapa nikachanganyikiwa, sijui nianzie kushoto ama kulia. Yaani onene nalesama gete elelelelo lyene haya. Bora tu nihame.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali. Sana nyeusi. We uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Skule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Huku hali sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali. Mauzauza
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza.
Mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
Jamani mauzauza,
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
Naona mauzauza.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi.